أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، mbinu za Muislamu kujikinga na shaitan katika maisha yake na mambo anayoyafanya kila siku. Kwa sababu kama ambavyo shaitan anamvamia mwanadamu au Muislamu katika nyumba yake, vile vile anakuwa haris wa kumpoteza huyu Muislamu anapokuwa nje ya nyumba yake. Wakama jaa fi sunnah, shaitani anapupa na bidii kubwa ya kumtafuta Muislamu katika kila sehemu ya maisha, kama tulivyotaja katika baadhi an-nusus al-madhiya. Kwa hivyo shetani yuko katika mbio na yuko katika hali ya hirs ya kumtafuta mwanadamu katika kila sehemu ambayo aweza kumpatia fursa. Kwa hivyo wewe mwanadamu, ikiwa umesahau au umeghafilika au labda hujui kwamba shaitani amekuwekea mitego kila sehemu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha. Ndio maana tukaweka hizi wasail zinazomlinda Muislamu akiwa ndani ya nyumba yake na vile vile anapokuwa nje ya nyumba yake. Kwa hivyo kama ambavyo unahitajia hizi kinga wa anta fi baitik, kadhalika tahtaj ila hadhihi almuhassinat wa anta kharij baitik. Vile vile unahitajia hizi kinga unapokuwa nje ya nyumba yako. Fama hiya hadhihi alwasail? Awalan, an yuhafidha almuslim ala tahara walwudu ala wajhi alkhusus. Njia ya kwanza ya Muislamu kujikinga na shetani akiwa ndani au na zaidi nje ya nyumba yake ni saa zote ahakikishe kwamba amejihifadhi akiwa tahir, uwe katika hali ya tahara fi kulli waqt qadra almustata', kiasi unachoweza kujiweka tahir ujiweke tahir. Wa taharatu umuman, tahara kwa umum imekuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kama fi hadithi Abdullah ibn Umar, la Abdullah ibn Umar wa Thawban qala alayhi salatu wasalam, la yuhafidhu ala alwudu'i illa almu'min, la yuhafidhu ala alwudu' illa almu'min. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam ameifanya muhafadha ala alwudu' wat-tahara alamatan min alamati al-iman. Moja katika alama ya iman na alama ya mu'min ni kuwa anahifadhi tahara yake, saa zote yuko tahir kila wakati. Kwa hivyo ukitangukwa na udhu, fanya bidii uregeshe udhu pale pale, kinyume na vile Waislamu wengi leo wanavyofahamu, anajiweka tahara wakati wa kuswali peke yake. Imefika wakati wa swala, anachukua udhu, anajitahirisha, anatoka katika hadath asghar, anaingia katika tahara. Swala ikimalizika, udhu umetanguka, hashughuliki tena. Fayabqa fi hadathi, anabakia katika hali ya hadath na hali ya adam at-tahara, na shaitani wakati huo inakuwa ni fursa kwake kumpata huyu Muislamu kwa njia ya urahisi, li'annahu ghair tahir. Hii ikiwa ni hadath ndogo. Vile vile hadath kubwa, Muislamu wakati mwingine anaingia katika hadath kubwa, kama fi halati al-junub, akiwa katika hali ya janaba, ni hadath kubwa, na wala hashughuliki vile vile kuiondoa hadath kubwa kwa njia yoyote, anabakia katika hali hiyo ya hadath, na inakuwa vile vile shaitani rahisi kwake an yatalaab wa ya'bath ma'a hadha almuslim, kucheza na kumchezea huyu muislamu.
Lakini Muislamu anaposhika udhu, anapokuwa katika hali ya tahara umuman, wakati wowote wewe ni tahir, basi inakuwa hiyo ni kinga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijalia hiyo tahara kuwa ni kinga kutokamana na viumbe hivi ambavyo ni viovu. Ala wajhi alkhusus, tahara inatakikana hususan wakati Muislamu anapokwenda kulala. Kwa hivyo ala wajhi alumum, Muislamu anatakiwa saa zote awe tahir fi ghairi salah wa fi ghairi alibadat allati tahtaju ila tahara. Lakini ala wajhi alkhusus, Muislamu afanye bidii asiingiwe au asiingie katika usingizi wa usiku kulala min ghairi an yatatahhar, kabla hajakuwa tahir. وقد جاء ذلك فيما رواه ابن حبان في صحيحه، وصححه ابن حبان ورواه المنذري وحسنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا بات الرجل طاهرا، إذا بات الرجل طاهرا بات ملك في شعاره، أو بات في شعاره ملك، فلم يستيقظ إلا ويقول الملك: اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا. Angalia faida ya Muislamu kulala akiwa tahir, akiwa katika hali ya wudhu. Na hii wanasema wanazuoni mina sunan almahjura, katika zile sunna zilizogurwa ambazo waislamu hawazitekelezi kawaida. Mina sunan almahjura wallati tahtaju ila an tuhya. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam fi hadha alhadith, wa huwa hadithu Abdullah ibn Umar, rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu al-Mundhiri wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha bata ar-rajulu tahiran, Muislamu anapoingiliwa na usiku, bata min albayat, wakati wa usiku, anapoingiwa na wakati wa usiku, anapokwenda kulala usingizi wa usiku, tahiran, akiwa ametawadha, yuko tahara, bata fi shi'arihi malak, kuna malaika ambaye na yeye vile vile analala naye katika usiku huo chini ya nguo zake. Shi'ar, qala alulama, huwa ma yali albadan min athawb, ni zile nguo zinazoshikana na mwili kabisa. Kuna nguo aina mbili, kuna zile nguo za ndani zinazopakana na mwili, halafu kuna zile nguo za juu. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye vile vile analala na huyu Muislamu aliye tahir pamoja na zile nguo zake, ndani ya zile nguo zake, fi shi'ari ay fi thawbi. Falam yastayqif, hakuna wakati wowote atakapoamka Muislamu huyu illa wayaqulu shaytan, illa wayaqulu almalak, isipokuwa malaika anasema Allahumma ighfir li'abdika fulan, ewe Mola msamehe mja wako huyu fulani. Anakutaja paka kwa jina, Abdullah, Saleh, Ali, Maryam, kwa jina hasa, Allahumma ighfir li'abdika fulan. Limadha? Fa innahu bata tahiran, huyu mja wako amelala usiku akiwa tahir. ماذا يعني هذا الحديث وماذا يستفاد منه؟ يستفاد منه أهمية المحافظة على الطهارة، وأن المسلم إذا بات فلان في ليلة أهم، فإن الله عز وجل أهم فلان ملكا لحفظه. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwakilisha malaika kumlinda. Kwa hivyo hapa kuna faida ya kwanza, ihya sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam fi albayati fi hali tahara. الفائده الثانيه استغفار للمسلم, Muislamu kuombewa msamaha na maghfira na malaika. Anayekuombea msamaha ni malaika, sio mwanadamu. Malaikatur Rahman, Malaika katika wale malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mola, Allahumma ighfir li'abdika fulan. Wayonaje hiyo dua ya malak? Ha? Viumbe ambao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anakuombea msamaha. Thumma alfaida thalitha huwa alhisn walhifdh min ash-shaytan. Pahali ambapo kuna malaika kama tulivyosema fi durusin madhiya, pahali kulipo na malaika la yaqrubu hadha almakan ash-shaytanu abadan. Pahali hapo hakurubii shaytani kamwe. Wacha kufika kusongelea hasa pahali kama hapo hawezi kusongelea. Pahali palipo na malaika wanapomlinda Muislamu. Ndio maana tumesema nyumba ya Muislamu kama tulivyotaja inafaa kusiwe na kadhaa, kusiwe na suwar, kusiwe na picha, kusiwe na masanamu, kusiwe na mbwa. Limadha? Lianna hadhihi al-ashya tamna min dukhul al-malaika. Fa idha mana'at min dukhul al-malaika kana dhalika sababan lidukhul ash-shaytan. Kwa sababu hakuna malaika anailinda nyumba hiyo, shaytani wanapata fursa kuingia. Na vile vile mwanadamu, ikiwa hakuna malaika anayemlinda mwanadamu, shaytani akiangalia namna hii amepata fursa ya kuingia katika mwili wa mwanadamu. Fayatalaab fi naume, yatalaab fi ahlame, yatalaab fi jismi, anacheza katika mwili wa mwanadamu, katika ndoto zake, katika fikra zake, katika akili zake. Ndipo pale umsikia Muislamu anakuambia ameota ndoto za kutisha, na ndoto mbaya, na ndoto za huzuni, na ndoto za kusikitisha, na ndoto za aina mbalimbali ambazo Muislamu hukereka na huudhika kusikia ndoto au kuona ndoto kama hizo. Kwa hivyo hii ni kinga ya kwanza ayuha almuslim, an yuhafidha almuslim ala tahara fi kulli waqt. Fanya bidii, umetoka chooni, kinyume na vile watu wengi wanavyofanya, min bait alkhala au min dawrat miyah, qada hajatahu thumma yadhhab, umemaliza kukidhi haja yake anatoka na kwenda zake. Lakini fi as-sunnah an yuhafidh al-muslim ala tahara. Pale pale umemaliza kukidhi haja yako, pale pale chukua udhu. Kila ukitangukwa na udhu chukua udhu. Saa zote wewe uko katika hali ya udhu, uko katika hali ya tahara. Na si rahisi shetani kukupata katika hali kama hiyo, si rahisi ati aingie akuchezee, ati aingie akuharibu fikra zako, ati aingie akafanye aina ya talaub ambazo shetani wanazifanya. La, laysa dhalika min asahal. Kwa hivyo hii ni wasila ya kwanza ayuha almuslimun, tukithirishe katika kutekeleza hii wasila, na vile vile tuwafundishe ndugu zetu, tuwafundishe watu wetu nyumbani, min al-ahl wal aqarib wal aulad wal ummahat wal akhawat fi al-bayt, tuwafundishe saa zote an yuhafidhu ala tahara wa yuhafidhu ala wudu, kama jaa fi hadithi Thawban wa Abdullah ibn Umar, la yuhafidhu ala wudu'in illa mu'min. Mu'min moja katika alama zake ni kwamba anahifadhi wudu na tahara. Idhan hadha al-amru al-awwal. Al-amru ath-thani huwa al-muhafadha ala al-jamaa wa ala wajhi al-khusus salat al-jamaa. Ni muislamu kuhifadhi saa zote kuwa na jamaa, na hususan kusali salawat hizi za faridha katika jamaa. وهذا خاص بالرجال. الدليل ما رواه أبو داود وابن حبان وصححه من ابن حبان عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ثلاثة في قرية لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان. ما من ثلاثة في قرية, hakuna katika kitongoji chochote, fi riwayatin wala badu, wala sehemu yoyote ya sehemu za ndani kule katika vijiji, hakuna pahali ambapo kutakuwa na kitongoji Kuna watu watatu. وهذا تنبيه بالادنى على الاعلى والاكثر، yani kukiwa ni watatu au zaidi ya watatu ambapo la tuqamu fihim salah, kuna watu watatu ambao hawasimamishi sala yao kwa jamaa. Man natija? Qala alayhi salatu wasalam illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan, isipokuwa watu hao qad, Mtume alayhi salatu wasalam ametumia qad. Qad katika lugha ya Kiarabu, يقول أهل اللغة إذا دخل قد على فعل الماضي يدل على ماذا؟ على التحقيق، فهو للتوكيد. وإن دخل على المضارع فيدل على ماذا؟ على الاحتمال. Hii ni qaida ya lugha. Qad katika lugha ya Kiarabu ikiingia ala al-fi'l al-madhi, kazi yake yufidu at-tawkid, fahuwa litahqiq, haina budi, lazima itatokea hivyo ilivyotajwa, au huo ndio ukweli wa mambo kwa uhakika, la shakka wala ihtimal. Idha dakhala ala madha? Ala al-fi'l al-madhi. Mathalan qawluhu ta'ala qad aflaha al-mu'minun. Aflaha fi'l madhi au mudari'? Fi'l madhi. Idhan hadha qad hadhi tufid madha? Tufid at-tahqiq wat-ta'kid. Hakika wamefaulu waumini ambao sifa zao ni 1, 2, 3 mpaka mwisho wa ayati. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, dakhala ala al-fi'l al-madi fahuwa litawkid. In dakhala ala al-mudari' fahuwa yufidu al-ihtimal, ihtimal al-wuqu' wa ihtimal adam al-wuqu', yufidu al-imkaniyya, yumkin an yaqa' ويمكن أن لا يقع. مثلا تقول قد ينجح علي. ما معنى قد ينجح علي؟ يعني anaweza kufaulu Ali na anaweza asifaulu. قد يذهب معناه قد يذهب وقد لا يذهب، يفيد الاحتمال لأنه دخل على المضارع. Hii katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam قال قد استحوذ. استحوذ فعل ماذا؟ فعل ماضي. Hakika watu sampuli hiyo ambao ni watatu wasalu nisab aljamaa, wamefika nisab ya kuwa ni jamaa. Wala tuqamu fihim as-salah, na wala usisimamishe sala katika jamaa. Watu sifa yao ni hiyo, istahwadha alaihim shaytan, watu hao hakika tayari shaytani amewaghilibu. Istihwadh bimaana alghalaba, kama tulivyotaja katika moja katika durus zilizopita. Kwa hivyo watu sampuli hiyo ambao hawatoswali katika jamaa, kila mmoja aswali peke yake. Ha? Man natija? Istahwadha alaihim shaytan, ni watu ambao shaytani amewaghilibu, ameingia katika mioyo yao na nafsi zao na akili zao akawachezea, ikawa sio wao wanaokwenda, anayewapeleka ni shaytani. Istihwadh, walistihwadh bimaana as-saytara wa al-ghalaba, kwamba anayepeleka usukani ni shaytan, sio wewe. Anayefikiria ni shaytan, sio wewe. Shaytan anafikiria kwa niaba yako, ndiye naye anakupeleka mpaka inafika wakati akili na fahamu na shuur na ihsas ya mwanadamu anaichukua yote, anamkabidhi shaytan. Yeye ndiye anayetawala hayo mambo yote katika nafsi ya mwanadamu na mwili wake. Ikifika daraja hiyo, hiyo inaitwa darajatul istihwadh. Shetani amekutawala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anamalizia hadithi hii kwa kusema fa alayka bil jama'ati fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-qasiyah. Alayka bil jama'a, kwa hivyo shikamana na jamaa. Limadha? Fa innama ya'kulu adh-dhi'b. Dhi'b mbwa mwitu anakula min al-qasiyah, yule kondoo au mbuzi aliyejitenga kando, yuko peke yake, ndiye ambaye dhi'b humpata kwa urahisi. Lakini wakiwa katika majmua, wakiwa katika qati' min al-ghanam, hawezi, Kuingia mbwa mwitu pale katikati hata akachukua mbuzi moja au kondoo, si rahisi. Na sio dhiib peke yake, hata wanyama wale wanaowinda kina simba, kina chui na wengineo, ukiangalia ile tabia vile wanavyoishi, kawaida anakaa namna hii, anategea, atafuta yule mnyama aliyeko nyuma peke yake, aliyebakia nyuma, au yule aliyekaa peke yake kule mwisho, umfukuza mbio, akamfukuza mpaka kenda akamshika. Lakini wakiwa katika group, wakiwa katika majmua fi jamaa, si rahisi kuingia katikati kupasua na kumchukua mmoja. Qala alulama adhib fi hadha alhadith almurad bihi ash-shaytan. Mtume alayhi salatu wasalam ametumia lafzi ya dhib kinaya li shaytan, kwamba shaytani kawaida humpata mwanadamu yule aliyoko peke yake peke yake. Fala yusalli fi jamaa, ndio yule ambaye shaytani humpata kiurahisi. Kwa hivyo hadithi hii tumeisoma sasa hivi ya Mtume alayhi salatu wasalam, yaamur almuslim bi an yuhafidha ala aljamaa, kwamba ahifadhi khususan salawat alfariidha, an yuaddiha fi jamaa, azisali salatu alfariidha fi jamaa. Wala shakka fi anna almuslim yanbaghi lahu an yusalli hadhihi salawat fi jamaa ma dama annahu rajul wa ma dama huwa qadir ala adai as-salawat fi jamaat. وهذا هو الراجح من قولي العلماء. الراجح أنه واجب أيها المسلمون، هذا هو الراجح من قولي العلماء. القول الثاني أن أداء صلاة الفريضة في جماعة سنة. Na hii ndio kauli ambao inanusuriwa na wengi katika ulama Shafi'iyya. Yastadillun bi ahadith minha hadith Abi Hurairah wa ghayrihi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة، وفي رواية ب25 درجة. لكن هذا قول مرجوح أيها المؤمنون، هذا قول مرجوح. وكيف يرد أو كيف يجاب عن هذا الحديث؟ قال العلماء هذا الحديث غاية ما فيه بيان فضيلة الجماعة، غاية ما في هذا الحديث. الحديث لم يتعرض لبيان حكم الجماعة، غاية ما في الحديث بيان فضيلة أداء الصلاة في جماعة. Kwa hivyo القول الراجح أيها المؤمنون التي القول القائم على الأدلة الصحيحة هو القول القائل بأن الصلاة تجب في جماعة، وذلك على الرجال، على الرجال. Kwa hivyo hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ayuha alikhwa yubayinu dalalatan wadiha, na hii ni moja katika hii hadithi tumesoma sasa hivi ni moja katika adilla alizostaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi bayan hadha al-qawl ar-rajih fi anna salah tajibu fi jamaa. Hii ni moja katika adilla, wa huwa ad-dalil al-ashir au at-tasi', dalili ya tisia au dalili ya 10 Ibn al-Qayyim kwamba salah lirrijal tajibu fi jamaa. Na hii jamaa tumetaja hapa katika hadithi hii ni jamaa fi salah, ولكن الجماعه ايها الاخوه مطلوبه في جميع شؤون المسلم. Katika kila mambo anayoyafanya Muislamu anatakiwa kuyafanya fi halati aljamaa, sio peke yake peke yake. Na Mtume alayhi salatu wasalam kama jaa fi sunan hatha almuslim ala aljamaa. Mtume alayhi salatu wasalam amemkokoteza na amemsisitiza Muislamu kushikamana na jamaa, awe saa zote pamoja na jamaa. Na ndio maana ahlu sunna madha yusammaun? Yusammauna ahlu sunna wal jamaa, sio ahlu sunna peke yake, ahlu sunna wal jamaa. Wadhālika sarih fi qawlihi ta'ala fi surati an-nisa, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin. Hadha bayan li Darurat at-tamassuk bil jamaa, kwamba muislamu saa zote awe na jamaa, la yanazil almuslim, inma yatamassaku fil jamaa ma dama hadhihi aljamaa qa'ima ala manhaj alhaq wa manhaj sawab. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inayomsisitiza muislamu asiwe peke yake, kwa sababu muislamu akiwa peke yake inakuwa rahisi shaytan kumvamia na shaytani kumchezea. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam au jaa fi hadithi Abdullah ibn Umar قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الوحدة. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza muislamu kujiweka peke yake peke yake, kuwa peke yake peke yake katika hali ya upweke, kile ukimwona amekaa peke yake. Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil wahda. Thumma qala an yabita ar-rajulu fil bayti wahda wa an yusafira wahda. Mtume alayhi salatu wasalam amemkataza muislamu asikae katika nyumba peke yake usiku peke yake, hana mtu, yuko yeye peke yake nyumbani usiku. Bayat fil bait wahda wa an yusafira wahda, na vile vile kusafiri peke yake. Kwa hivyo nahi al-awwal an la yabita al-muslim fil bait wahidan, akae katika nyumba peke, nyumba nzima yuko yeye peke yake usiku mzima, yalala hapo yeye peke yake. هذا نهي من النبي صلى الله عليه وسلم. والحديث في مسند الإمام أحمد. قال الشيخ أحمد شاكر رحمة الله تعالى عليه حديث صحيح الإسناد، وصححه أيضا الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة حديثه. Pamoja na kwamba بعض العلماء يرون أن هذا الحديث شاذا، وممن يرى أن هذا الحديث شاذ الشيخ مقبل رحمة الله تعالى عليه. Tutabainisha baadaye baada ya mazungumzo machache limadha hadha alhadith shadh. Kwa hivyo hii ni nahi ya kwanza. An-nahyu athani an yusafira ar-rajul al-muslim wahda, vile vile muislamu kusafiri peke yake. Wal murad bil wahda fi safar, ni muislamu kuwa katika safari fi ardhi falah, pahali ambapo hakuna mtu wala hakuna kitu. Utoke katika safari peke yako. Kwa mfano utoke hapa uende zako labda Nairobi kwa mfano, kuna sehemu kubwa baina ya hapa na Nairobi ambazo hakuna watu, ni ardh fala, yamin ma fi shay, fi yasar ma fi shay, fala, hakuna kitu. Hii ndio wahda fi safar ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amekataza. Qala Imam at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi hadha nahyu zajrin, hadha zajr li au hadha an-nahy lizajr wal-irshad au lil-adab wal-irshad. Hii zajar iliyoko hapa katika hadithi hii na hii nahi, makusudio yake ni al-adab wal-irshad, kwamba Muislamu Mtume alayhi salatu wasalam anamhimiza asiwe peke yake katika hizi hali mbili. Limadha? Kwa sababu inakuwa rahisi kama tulivyotaja kwa shaitani kuingia katika mawazo yake na kumchezea. Leo ukiangalia mara nyingi katika vijana na Muislamu umuman, moja katika masdar na chanzo cha kufanya maasi ni Muislamu kuwa amekaa peke yake. Amekaa peke yake namna hii na simu, au amekaa peke yake. Sasa ile kuwa peke yako ni fursa umempa shetani kuja kukuchezea katika akili. Ndipo pale anakuletea mawazo na fikra mbovu, anaiweka katika akili yako. Anakuambia hebu fikiria jambo fulani, akuletee shahwa uifikirie, akuletee mawazo mabaya uyafikirie, akuletee fikra chafu uzifikirie, halafu uanze kufanya tahlil ya hizi afkar fasida, uanze kufanya kuingia katika tafakkur fi shahawat. Ni kazi ya shaitan na iblis. ويقول الطبري ويتفاوت ذلك بين الناس, na watu wanatofautiana katika mambo hayo.
Lakini shetani anatafuta fursa kwamba Muislamu amekaa peke yake. Lakini lao kama angekuwa katika jamaa, amekaa na wenzake, yuko katika grupu ya wenzake, jamani hebu twendeni tukafanya mazoezi. Hatusemi saa zote mkae msome, la, uko wakati kwenda kufanya mazoezi, uko wakati wa kujiliwaza, uko wakati wa kupumzika, uko wakati wa kusoma. Kila kitu ina wakati wake. Kwa hivyo umekaa na wenzako, hebu saizi tusome. Mnafungua hilaq ilm, mnafungua daura, mnafungua jalsa nafi'a mufida lilmuslimin, mnakuwa mnafanya mazoezi, mnakuwa mnafanya jambo fulani nafi', lakini kama majmua. Shetani hapati fursa. Lakini tunasema ayuha alikhwa, tanbih muhim, ma dama fi furqa, fi firqa au fi majmu'atin fiha rifqa salihah, majmua iliyo na watu ambao ni salihin. Hatusemi majmua ya aina yoyote, wala hatusemi ni jamaa minan nas ay jamaa, la, jamaa fiha rifqa tayyiba wa fiha unas salihin, watu ambao ni wema, watu ambao ni wazuri, ambao watasaidiana na huyu Muislamu katika fikra nzuri na katika mambo mazuri na katika umur nafi'a na katika umur allati tanfa hadha almuslim fi dinihi wa dunyah. Sio hizi group ambazo nyingi leo zilizoko baina ya watu wa tadhur almuslim akthar min an tanfa, zinamdhuru Muislamu kwa wingi kuliko kumnufaisha. Kwa hivyo Muislamu mara nyingi anakuwa katika hatari mbili, imma an yakuna wahidan fayatalaab bihi shaytan, imma awe peke yake, shaytani aingie amchezee katika mawazo yake. Amekaa peke yake namna hii saa moja, masaa mawili, masaa matatu, ndio pale unamwona anaingia katika maasi ya kirahisi. Limadha? Laiba bi afkarihi ash-shaytan, shaytan amecheza na mawazo yake. Kiangalia hivi karibu yake kuna simu, achukue simu aanze kuchezea maharim annas, heshima za watu, banat za watu, akhawat wa watu, wake za watu, dada za watu, wal iyadhu billah. Hadha amal ash-shaytan, yastaghil hadhihi al-fursa anna hadha al-muslim jalas munfaridan, ana kazi ya kufanya, faragh. ولهذا يقول الشاعر: إن الشباب والفراغ والجدة مفسدة للمرء أي مفسدة. الشباب والفراغ والجدة, hizi ndio usul almafasid kwa Muislamu. Kaa farigh, hana kitu, jalis farigh, hana kitu kabisa, imma fi al-layl au fi an-nahar, amekaa hana kazi ya kufanya. Fabadala min an yaqra kitaban nafi'an au qur'anan au shay'an nafi'an lah imma lidinihi au dunyah, ile faragha inampelekea katika maasi. Na ndio maasi mingi ayuha almuslimun inatokamana na hizi usul almafasid. Usul almafasid thalatha: الشباب, hali ya ushabab ya ujana, walfaragh, na kuwa faragh, huna kazi ya kufanya peke yako, waljida, waljida hiya almal, pesa, una senti. Kuna vijana wengi ambaye akishatia noti katika mfuko wake basi ni balaa, ni msiba moja kwa moja. Hata afadhali asiwe na kitu, awe ankauka kabisa, hana mapeni, lakini akishatia noti katika mfuko wake, kama yuwafanya kazi, akiingia mshahara ushaingia katika mfuko wake, wal iyadhu billah, mambo ya msiba. Siku nyingine mama mmoja akawa yuashtaki, anaambia mtoto wake akipata mshahara kama leo, kesho asubuhi hana kitu. Leo amepata mshahara, leo amepata mshahara, kesho ikifika asubuhi hana hata ndururu moja katika mfuko. Mshahara wote umemaliza. Wapi? Wal iyadhu billah, katika club. Fanya mshahara mwezi mzima, fanya kazi, enda mbio, ataabika huku na huku, juu chini, apata tabu, ajipinda kabisa na kazi, lakini yatasallam الراتب الشهري وينهيه في ليله.
Wadhālika fi abath wa fi fujur wa fi fisq wal iyad billah. Kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio usul al-mafasid, na leo Muislamu atayafunga na azinduke kwamba haya mambo yanamharibu Muislamu. Wa mahallu shahid min hadhihi al-usul al-thalatha huwa al-wahda wal-faragh, ni kuwa faragha peke yako ndio mambo ambayo yanamghilibu Muislamu au yanamfanya shetani kumghilibu Muislamu katika maasi, amchezee, ampeleke huku, ampeleke kule, ndio kitahamaka unamwona Muislamu ashaingia katika makosa, wal iyad billah. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kama fi hadha alhadith yanha almuslim an yakuna wahidan fi albayat wa fi safar. Tumesema hadha alhadith shadh au hakama ala hadha alhadith baadhi almuhaddithin bishudhudh. Nyinyi mnajua shurut alhadith الصحيح خمسة شروط. يقول صاحب المنظومة البيقونية، يقول أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. هذه خمسة شروط للحديث الصحيح: أن يكون متصل الإسناد، وأن لا يكون شاذا، وأن لا يكون معللا أي معلولا بعلة، وأن يكون راويه أو كل راو من رواته عدلا ضابطا. خمسة شروط. Katika hii hadith ikhtalla shart min hadhihi shurut wa huwa adamu shudhudh. Juz ya kwanza katika hadithi hii hakama alayhi baadhi ulama annahu shadh, ile sehemu ya kwamba tumesema an la yabita fil bait wahda, hii sehemu qala ulama hadha juz fi hadha alhadith shadh. Limadha shadh? لأن راوي هذه الزيادة خالف الثقات في هذا الحديث. Hii hadith imepokewa na baqiyatu thiqat min ghairi hadhihi ziyada. Hii ziada hakuna. Iliyoko ni an la yusafira almuslimu wahda, muislamu asisafiri peke yake. Hii ndio iliyoko inda thiqat. Lakin jaa fi riwayatin wahida biziyadati adam almabit wahda. Ndio maana wakasema ulama alhadith, baadhi ulama alhadith min amthal Sheikh Muqbil rahmatullah ta'ala alayh قال هذه زياده شاذ، لكن الحديث صحيح. Ndio maana anasema Ahmad Shakir fi مسند الإمام أحمد في تحقيقه قال الحديث صحيح الإسناد، لكن هي جزء ya kwanza peke yake ndio shadh. لكن لا يعني ذلك أيها المسلمون kwamba muislamu awachane nayo kabisa, la. Jaa fi al-athar vile vile, kama fi athar Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, vile vile amesema Umar ibn al-Khattab la yabitu al-muslim fi al-bayt wahdahu. Haya maneno Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mimma yuayyid hadha al-hadith, inatilia nguvu haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba muislamu afanye bidii asiwe katika hali ya upweke nyumbani. Umekaa usiku nyumba nzima uko wewe peke yako usiku. La shak ayuha almuslimun kwamba inakuwa ni rahisi shaytan kumchezea mwanadamu akiwa katika hali kama hiyo. Idhan hadha al-amru athani, wal-amru athani huwa al-muhafadha ala al-jamaa, sawa jamaa fi salah au jamaa umuman. Muislamu afanye bidii kuwa katika jamaa, akiswali anaswali sala jamaa, usikose jamaa illa bi'udhrin shar'i, na usiwe vile vile peke yako peke yako. Inakuwa rahisi shetani kukughilibu, kama fi hadha alhadith qawluhu alayhi salatu wasalam fa'alayka bil jamaa fa inma ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah. Dhib yani shaytan anamvamia mwanadamu aliyekaa peke yake, mwanadamu aliyejitenga peke yake, hayuko pamoja na jamaa, rufqa saliha, jamaa tayyiba ambayo ala haq, inakuwa rahisi shetani kumchezea na kumghilibu. Al-amru thalith ayuha almuslimun ni almuhafadha ala al-adhkar. Ni muislamu kudumisha kuleta adhkar, na adhkar zile nyuradi zinazosomwa ni moja katika kinga kubwa ya muislamu kujikinga na shetani. Muislamu akijisomea adhkar anajitengezea husn, Anajitengezea shield, ngome dhidi ya shetani. Hawezi kumdhuru wala hawezi kumchezea wala hawezi kuingia na kumharibu kwa aina yoyote Muislamu anayeleta adhkar. Baadhi ya hizi adhkar ayuha almuslimun tumezitaja katika jalsa madhiya tuliposema qira'at surat al-Baqara na ayatul kursi hususan, na vile vile aya za mwisho katika surat al-Baqara. Na hizi adhkar tulizozitaja zilikuwa ni makhsus fi bait al-muslim. Na hizi adhkar sasa hivi ambazo tunazitaja hapa ni adhkar lilmuslim fi hayatihi al-yawmiyya, katika maisha yake ya kila siku, sio nyumbani peke yake. Unapokuwa katika maisha yako ya kila siku kuna adhkar makhsus ambazo Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha sisi Waislamu, tukizisema tunajitengenezea ngome dhidi ya shetani. Min hadhihi al-adhkar awalan adhkar as-sabahi wal masa, ni adhkar za asubuhi na jioni. Na moja katika hizo adhkar ma akhrajahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qala ar-rajul, Muislamu anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra. Hii ni dhikri ya kwanza au katika zile adhkar allati tuqal fi sabah wal masa. Tunapiga mfano wa dhikri moja ambayo ni adhim, dhikri ambayo ni kubwa. Tunaomba waislamu mutanabbah na hii dhikri na muhifadhi na muwafundisha waislamu wengine kutokamana na yale yaliyomo katika dhikri hii, mambo makubwa. Sikiliza kwa vizuri na kwa makini. Qala alayhi salatu wasalam idha qala almuslim la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bila ya yuhyi wa yumit, hakuna yuhyi wa yumit. Jaa yuhyi wa yumit lakin bisanadin dha'if min ghairi yuhyi wa yumit. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin, katika siku 100 mara, mara 100. Ukisema maneno haya, sikiliza natija yake, sikiliza thawabu yake, sikiliza malipo yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matano. Awalan, qala alayhi salatu wasalam kanat lahu idla 10 riqab. Kanat lahu idla 10 riqab. Maneno hayo Muislamu anapoyasema mara 100, malipo yake na thawabu yake ni sawa sawa na thawabu ya Muislamu kuacha watumwa huru 10. Sisi leo katika maisha ya kisasa tukizungumza kuhusu kuacha mtumwa huru hatuelewi nini maana yake, wala hatujui nini thamani yake. Maneno haya wakati wa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio waliojua hasa nini kima na thamani ya kumwacha mtumwa huru. Alikuwa mtumwa wakati huo min athmani ma yamlikuhu al-insan, katika mambo ya thamani ambayo Muislamu anayemiliki wakati huo, mtumwa. Ukiwa na mtumwa wakati ulipokuwa utumwa bado uko. Kwa hivyo watumwa huru 10 unaoacha, thawabu yake kanat lahu idla 10 riqab awala. Thaniyan wa kutibat lahu 100 hasana, na unaandikiwa hasana 100. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.